Zilitakiwa points 3 tu kwa wekundu wa Msimbazi Simba ili wafuzu kuelekea katika hatua ya robo finali ya CAF Confederation Cup, lakini ubora wa kikosi chao ukawafanya waibuke na points 3 pamoja na magoli 4 katika mchezo wao dhidi ya klabu ya US Gendarmerie Nationale FC uliocheza katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hatimaye kuelekea katika draw ya CAF Confederation Cup, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameandika baadhi ya maneno kuwalenga wapinzani wao Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ahmed Ally ameandika kauli ifuatayo. Msemaji huyo wa klabu ya Simba mwenye tambo nyingi kwa wakati huu, wakati Simba ameelekea hatua ya robo finali ya CAF Confederation Cup, ameposti picha iliyoonyesha moja kati ya wazee maarufu mno waliopatikana kwenye mechi ya Simba dhidi ya US Gendarmerie, mzee ambaye alikuwa akionekana na tochi katika mchezo huo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie akikabidhiwa jezi. Na baada ya kuposti picha hiyo, msemaji huyo wa Simba ameweka caption iliyosomeka ya kuwa Ahmed Ally ameanza kwa kuandika, wanavyosubiri kwa hamu draw ya CAF kama inawahusu, akaweka emoji za kucheka kisha alama ya kuuliza. Anyway, miongoni mwa wadhamini wetu Vunja Bei @Fred Vunja Bei amemkabidhi zawadi za jezi Abdalla Mzuzuri maarufu mzee wa tochi nene, ambaye siku ya mchezo wetu dhidi ya Gendarmerie alionekana akiwa serious na tochi yake akitafuta ushindi. Tumemkabidhi zawadi sio kwa sababu amesaidia kupata ushindi, lakini kwa umri wake angeweza kukaa nyumbani, ila alichagua kuja uwanjani na pia juhudi zake za kusaka ushindi alizofanya. Mzee wa tochi ni mfano halisi wa wazee wengi wa Simba wenye mapenzi ya kweli na timu yao. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tukumbuke draw hiyo ya Simba itapangwa leo jioni. Habari Kwanza tutakuletea habari zote zinazohusiana na draw hiyo ya CAF Confederation Cup. Endelea kusalia Habari Kwanza ili ujue wekundu wa Msimbazi Simba watacheza dhidi ya timu gani katika hatua ya robo finali. Hivyo ukisalia Habari Kwanza utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari hizi na habari mbalimbali za kimichezo, burudani na habari za mataifa mengine. Habari Kwanza, habari kwa wakati.